Mpiga picha wa Diamond Platnumz ambaye ni Lukamba leo bana ameweza kuingia kwenye headlines na watu wakaanza kumzungumzia sana. Yote hii ni kwa sababu kuna skendo ambayo imekuja kuonekana, watu wanasema kwamba mpenzi wake ambaye ndio mke wake official ambaye anaitwa Cecy aliweza kutoka kimapenzi na msanii Jux. Sasa unaambiwa mambo ni moto sana, mambo ni hatari, na Lukamba ameweza kusema kwamba kama ni kweli endapo atagundua msanii Jux ametoka na kimapenzi na mpenzi wake, basi patachimbika, basi patachimbika. Yani yeye na Jux hawataelewana, itakuwa ni hatari sana. Na hii unaambiwa ilitokea, ilikuwa ni siku ya tarehe 13, usiku wa tarehe 13, kwa sababu kulikuwa kuna party ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya kaka na Diamond Platnumz, na hiyo si mwingine bali ni Romy Jons. Romy Jons alikuwa ana pre-party ya kuelekea siku yake kumkumbi ya kuzaliwa, alifanya pale Element, baadaye wakasema after party wakaenda kuifanyia kwa Jux. Unaambiwa ule usiku kipindi kile Lukamba yuko busy anacheza hiyo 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 waiona hiyo. Yeye mpenzi wake alizunguka wakaingia chooni wakawa wamefanya chap mara moja na Jux. Inasemekana, lakini we are not sure jamani, hiyo inasemekana kwa sababu Lukamba pia akaweza kufanyia interview kaongea, anasema kwamba yeye hajui kinachoendelea, lakini za chini chini inavyosemekana ni hivyo. Mpenzi wake ambaye ni Cecy aliweza kutoka na Jux usiku ule wa hiyo hiyo waiona hiyo, yeye akaenda kuspendi na kula bata na Jux chap mara moja chooni. Unajua zile wanawake ndivyo walivyo sometimes, wanafanya vitu ambavyo hata kutarajia kama angeweza kukifanya hicho kitu, lakini ndo hivyo anafanya. Na hii unaambiwa sio mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza unaambiwa kipindi kile Diamond Platnumz anaenda nchini, alikuwa anaenda Tanzania, alikuwa ni Tanzania by the way, anaenda katika mkoa wa Kigoma kwenye treni. Inasemekana pia mwanamke huyu alicheat na mwanamke na mwanaume mwingine, na yote haya ambayo analeta au anayosambaza ni mke mkubwa. Tunafahamu Lukamba alikuwa na wake wawili, lakini mke mkubwa ambaye kazaa naye wameshaachana kwa sasa, hawapo wote, wameshaachana, na yule mwanamke anaishi kivyake na maisha yake mengine yanaendelea. Lakini huyu mwanamke mwingine ambaye yupo naye ndo naambiwa anachepuka, sio poa, anabadilisha wanaume, sio vizuri. Kwa sababu naambiwa Jux kaonekana yupo na huyu mdada huo, kwamba alionekana na Jux usiku ule, na unaambiwa walitoka kwa ugomvi. Jux Lukamba aliamua kumpiga yule mwanamke ambaye ni Cecy ili kuweza kumuondoa yale mazingira, kwamba alipigwa sana mke wake, alipigwa sana, alimpiga sana kwa sababu ya hasira. Kwa hiyo unaambiwa mambo ni mazito sana, lakini ndio hivyo, ni mambo ya mahusiano. Naona hapa kuna peji moja udaku imekuja kumwandika Jux kwa kile ambacho kimeweza kutokea. Kwa hiyo vitu ni vigumu sana kiukweli. Wamekuja kumwandika kwanza huyu mke mkubwa ambaye ni mke wa Lukamba mkubwa, yeye inaonekana kitendo yeye akafurahia sana, kakifurahia sana sana sana. Alichokifanya yeye amekuja kuposti picha, amekuja kumposti Jux kwenye Insta story kule na kusema kwamba akacheka sana hapo, akasema kwamba mitano tena kwa Jux, mitano tena kwa Jux, tunakupa mitano tena kwa alichokifanya ni kizuri sana. Maanake anamcheka Lukamba, anamcheka kwa sababu kafanywa hivyo na mwanamke wake ndo kachukuliwa na mwanaume mwingine ambaye ni Jux. Kwa hiyo anampa pongezi sana kwa hicho kitendo alichokifanya, na anamwambia Jux yeye mitano tena, huyu ni mke mkubwa wa Lukamba. Anamwambia Jux yeye mitano tena kwa alichokifanya, big up sana. Naona watu wakisema kwamba sasa kuna nini kwanza kimetokea mpaka leo hii Shumimi ambaye hana mazoea kabisa na Jux anamposti. Watu wakasema kwamba huenda kuna kitu ambacho kinaendelea ambacho sisi hatujui. Huyu Mchaga OG ni mtangazaji wa Wasafi FM, wa Wasafi TV, akaja kusema kwamba jamani nimeshawawekea kule, nendeni mkaangalie kinachoendelea ni kipi. Ni kwamba Jux inasemekana akamchukua mke wa Lukamba, ndio maana mke mkubwa anafurahia sana kwamba sasa Jux anashare na mwanaume na mke wa Lukamba, jamani inakuwa sio poa. Lakini Lukamba kaahidi na akasema kwamba jamani, kitakuja kuja kutokea kama ni kweli, akija ikabainika kwamba ni kweli Jux kafanya hicho kitu, amesema atazaa na yeye. Na akasema pia kuna mtu ambaye anakuwa anamsumbua sumbua sana, mwingine ni Druvani. Druvani anakuwa anamtumia sana meseji mke wa Lukamba ambao ni Cecy kwamba nakupenda vitu kama vile, lakini kaahidi kwamba pia endapo utazidi na wewe kuwa unatumatuma meseji kwa mke wangu, Next time kitakachokuja kutokea usije kunilaumu. Next time unakuja kutokea usije kunilaumu. Kwa hiyo watu wanaamini kabisa Lukamba kasha paniki. Huyu anasema kwamba yani kama huyu dada akidate na Jux basi mimi naweza kudate na Kim Kardashian. Siku hizi bongo demu akishatoka na mwanaume mmoja tunajua wote. Wanasema kwamba wanaendana tena sana. Wanasema kwamba kwani kuna ubaya gani jamani Jux kumchukua mke wa Lukamba? Lakini Lukamba anachosema kwamba umeshajua kabisa kwamba huyu ni mke wangu, alafu bado na wewe unamtaka, hapo unakuwa unakosea by the way. Of course. Sasa unajua bora udate na mtu ambaye humfahamu, lakini unamfahamu kabisa huyu hapa ni mke wa mshikaji. Hapo kiko inakuwa sio nzuri, haipendezi. Ndio maana hata yeye Jux, Lukamba kama hili Jux kama kwa atagundua ni kweli basi patachimbika. Kama atagundua ni kweli Jux imemchukua mke wake, patachimbika, hapata tosha. Sijui una maoni gani? Uweko mtako na mitapita nayo, lakini kwa taarifa nyingi tukutane baadaye endapo Jack Bless.